Chibu, mi sidhani kama kuna haja ya kuendelea kukuficha.
Kunificha nini yani?
Ukweli ni kwamba mi ni mjamzito. Kwa hiyo unatakiwa ulitambue hilo.
Maina, yaani bado unawaza tena masuala ya ujauzito sasa hivi? Nilishakwambia yale ni maneno ya watu. Lakini hatukuishia hapo. Nikakuchukua tukaenda tukapima. Daktari akathibitisha kwamba wewe sio mjamzito. Leo unakaa hapa unaniambia wewe ni mjamzito, maana yake nini? Ina maana unapishana sasa na majibu ya madaktari, si ndio?
Naam, kwa hiyo hapo tunafanyaje sasa?
Mi naomba unisaidie tu dokta, kwa sababu nadhani siku si nyingi nitakuja kupima na bosi wangu, na endapo atalitambua hili itakuwa ni shida juu yangu.
Kwa hiyo sasa nikusaidiaje? Kuitoa hiyo mimba au vipi?
Hapana, sijamaanisha hivyo. Nilikuwa namaanisha kwamba naomba ufanye juu chini, siku ambayo nitakuja kupima nikiwa na bosi, basi asilijue hili kabisa. Namaanisha utafute njia yoyote ile ya kumdanganya. Tafadhali nisaidie.
Lakini kumbuka hiyo ni kinyume na maadili ya utabibu. Unanihatarishia kazi yangu. Je, unanihakikishiaje usalama wa kazi yangu?
Nalijua hilo daktari, lakini naomba unisaidie. Nipo tayari kukupa kiasi chochote kile cha fedha ambacho utahitaji. Naomba sana.
Okay, sawa, usijali.
Nafurahi sana kusikia hivyo. Nitakulipa kiasi chochote kile ambacho unahitaji.
Sawa, usijali. Haina shida.
Kwa hiyo ndio hivyo. Na mimba ni ya kwako wewe.
Maina, kwa nini sasa umeamua kufanya hivi? Yaani kwa nini uliamua kunificha kipindi chote? Kwa nini usingeniweka wazi tangu kipindi kile? Kwa nini yani?
Sio kwamba nimekuficha. Wewe unadhani mimi ningefanya nini? Hali ya kuwa masharti ya mtu nayajua. Ningeanzaje kukuambia ghafla vile? Lakini taarifa sahihi ndio hiyo. Kwa hiyo maamuzi ni yako, utajua mwenyewe utafanya nini, lakini mimba ni ya kwako.
Naomba unisikilize. Naomba uniache kwa sasa. Siko sawa.
Sasa unaenda wapi?
Unajua nini Shoki? Nafarijika sana uwepo wako. Na siamini kama leo umefika kwangu.
Kwa nini sasa uamini?
Sijawahi kutegemea kuwa itafika siku nikawa nawe ndani kitandani kwangu kama ilivyokuwa sasa hivi hapa. Kiukweli nafarijika sana.
Unajua nini Yuzo?
Naam.
Yaani leo nataka uwanja tuutawale kiasi kwamba nikupe staili ambazo haujawahi kupewa.
Ni kama staili gani hizo?
Nataka nikupe staili ya teke la nyau.
Tekela?
Nyau.
Sawa. Naisubiria kwa hamu hiyo. Maana hata mimi mwenyewe nataka nikufundishe sengenge ngoma ya Kimakonde inachezwaje.
Kweli? Ukajiongelesha hapo afu kumbe dakika 3 chali.
Sio kama najitapa, kwa sababu mimi ni kama Ronaldo tu. Natokea pembeni, nacheza katikati, nafunga goli. Kwa hiyo tutaona.
Usije ukaongea tu kumbe dakika 1 tu uwanjani haupo.
Hivi huu ni uzembe kiasi gani? Ina maana kweli Maina ni mjamzito? Na kama ni mjamzito, ile mimba ni ya kwangu. Kwa hiyo nitaweza kuitoa kafara damu yangu? Au nimpatie adhabu gani? Au nimwambie aitoe kisirisiri? Na nikifanya hivyo itakuwa haina madhara yoyote kwangu?
Mzidole, samahani. Nimekuita hapa nikwambie kuwa sizioni siku zangu muda sasa.
Ulijaribu kuzitafuta?
Kwani wewe hujui nini namaanisha? Lakini
Yaani unajua nyinyi wanawake mna tabia ya kuibiana vitu vidogo vidogo sana. Huwezi jua wewe labda ulikuwa umeweka kabatini, mwenzako akaja akachukua. Maana unajua mnapokuwa mpo wengi, kila mtu anakuwa na tabia yake tofauti tofauti. Eh? Kule mnaishi wangapi?
tunaishi wengi.
Sasa ulijaribu kuwauliza wenzako?
Mzidole bwana, namaanisha nina mimba
Ah. Wanani sasa ujauzito?
ya kwako.
We tuheshimiane. Haya, una ushahidi gani wa kuniambia hiyo mimba ni yangu? Na ikiwa kwa siku tu unalala na wanaume zaidi ya 10, kipi unaweza ukanithibitishia?
Lakini mara ya mwisho nilikuwa na wewe.
Never. Kwanza, ili niamini hiyo mimba ni ya kwangu, lazima uje na evidence. Wazungu wanasema exclusive material non-metal. Yaani kitu ambacho kinafanana na mimi. Umeelewa? Kwa mfano, unaweza ukaja na vipimo vya daktari vinavyoonyesha vinasaba, au ungekuja hata na punje ya mbegu, au ungekuja hata na kipande cha nywele za sehemu za siri. Sema nayo bado sio sababu, kwa sababu kuna wengine wana rasta kama hizi huku chini. Kwa hivyo bado hujaniletea ushawishi wa kusema kwa hiyo mimba ni yangu. Alafu hiyo tunaweza tukasema ni ajali kazini tu, umejitakia mwenyewe. Kwa sababu hiyo unatakiwa kuwa makini wewe. Sasa kama unashindwa kujua siku zako, nani akusaidie? Mama, hiyo mimba sijui, tafuta baba.
Hapa ndipo nyumbani ninapoishi. Nadhani umepaona.
Sawa, lakini kwa nini hapa?
Kwa nini hapa unanipangia sehemu ya kuishi kama nani? Eh?
Mimi sijakuuliza kwa ubaya, nimetaka tu kujua. Kwani kuna ubaya kukuuliza hivyo?
Haikuhusu. Ongea.
Mimi nataka nikuulize jambo moja tu. Mimi na wewe tumeachana kipindi kifupi sana.
Sio hata kirefu. Lakini sasa hivi tu una mimba.
Wewe uliondoka na ukaniacha, si ndio? Na sikuweza kukutafuta kwa sababu haukutaka majukumu ya ubaba. Na kama ningekuwa nataka uwe baba wa huyu mtoto, basi ningekuja hata kwenu. Lakini kwa kuwa unaona sijafanya hivyo, jua haustahili kuwa baba wa huyu mtoto. Naomba uondoke. Toka na nisije kukuona tena ukisogea hapa.
Mimi sijakuuliza.
Toka! Fanya haraka. Wanaume toka! Si mpoje. Toka! Na sija kukuona tena hapa. Mshenzi mkubwa wewe. Kutia mimba unajua, lakini kuhudumia.
Ukitaka misasambuo wao wanafagio, hata nyuki ule asali kwenye dangulo. Ukitaka misasambuo wao wanafagio, hata nyuki ule asali kwenye dangulo.
Habari mrembo.
Salama, karibu.
Asante.
Nilikuwa namuulizia Aisha.
Nilikuwa namuulizia Aisha. Samahani, kuna Aisha mwingine anamuulizia tofauti na huyu?
Kwa hiyo na wewe ulikuwa umemfuata Aisha hapa.
Ni mwanamke wangu.
Makubwa. We, embu nani? Udugu, Aisha yuko wapi?
Aisha hayupo, ana siku ya tatu hajarudi, alikuwa na mteja.
Sasa Aisha kuwa hatari. Lakini kwani wanawake wengine hamna mpaka uje umfuate Aisha tu hapa?
Wewe unajua Aisha ananipa nini?
Kwani mi siwezi nikawa Aisha? Au huyo Aisha anawapa nini ambacho mimi sina labda?
Never. Hivyo unajua anachokitoa Aisha wewe? Au unamchukulia Aisha masiala masiala? Yule mwembamba aleli. Lakini treni inapita, mtoto anayakata mauno, ana bilingi bayoyo. Na kupeleka wapi mtoto na sura umekomaa kago bole. Alafu nakukumbuka wewe. Mauno yenyewe huyawezi. Nikurudie tena unaumwa nini? Nenda bwana. Leo biashara imeshakuwa ngumu. Kwani wanakupaga nini yule mtoto? Mpaka leo umekuja kumhangaikia hivi.
Kiukweli yule mtoto ni fundi vibaya mno. Barabara ya lami anapita, barabara ya vumbi anapita. Ndio hicho anachonivuruga.
Kaka, yule mtoto akianza kuimba hapo tu ndo anavonivuruga. Hapo anamaliza kila kitu. Halo. Halo. Ah, yule mtoto anaimba. Yule mtoto akisema akate, akibilingita hivi, akikuchukua kikalia kwa juu. Unaomba po. Mimi wataniua kaka. Mimi hapa baadaye lazima nirudi. Siwezi nikaenda sehemu nyingine yoyote zaidi ya kumtafuta Aisha.
Kama utamsubiri, utamsubiri wewe. Mimi siwezi kusubiria makombo.
Haya. Tutaonana baadaye bana. Leo biashara imeshakuwa ngumu. Au nikapiga chaputa. Lakini chaputa kati Aisha yupo. Sitamaliza. Yule mjinga anaweza kumaliza yote ujue. Sema baadaye lazima arudi hapa.
Naam mkuu. Nimejitahidi kadri ya uwezo wangu na kuna taarifa ninazo hapa mkononi mwangu. Kwa hiyo nafikiri kesho nitawahi ofisini nitakuletea. Kuhusiana na yule jamaa, yule mwenye makanzu makanzu yule, nimepeleleza na nimeambiwa kuwa ndo bosi wa pale. Ya, alafu inaonekana kuna siri nzito nyingine nimeigundua pale. Inasemekana yule mzee anatumia nguvu za giza. Japokuwa serikali ni ngumu kuamini, lakini nimeambiwa hivyo. Nakuelewa mkuu. Niko makini kuliko kawaida. Naelewa, naelewa. Asante sana bosi kwa kunielewa. Ah, copy.
Kunipa mrejesho na kunipa habari za huyo bwana. Au unanikwepa kwepa kwa sababu nimekuambia kuhusiana na habari za soda?
Siwezi kukwepa kwanza. Nilienda kwa Kakoso mama. Kakoso moto, Kakoso baraa, yani Kakoso ashikiki in short. Unajua ni fire. Moto wa kuotea mbali. Unajua kifo cha mende chali wewe? Umechelewa. Mguu chaga mguu neti. Mama basi nikwambie, Kakoso ni mudede. Kakoso ni hivi mama, akikupeleka hivi, anakupeleka hivi. Kwanza lile baba lina hela. Linamwaga hela kama uchafu.
He, mimi nilivyomwona tipwa tipwa nikajua kitandani zeze. Kumbe mambo anayaweza.
Tandani zeze, nani kakwambia? Shikilia hapo hapo. Yule baba ni anayaweza mama. Unajua ni anayaweza? Ila usijali shoga yangu. Leo, si unajua weekend, nitakutoa ukanywe soda au supu.
Sasa mimi ninachojiuliza, huyu shogangu mwembamba kama sindano, kilichomkwamisha kitu gani kama bwana ana hela? Au staili haziwezi?
Ila naomba unisikilize kitu kimoja. Kakoso yule kuanzia leo ni wangu. Unajua nitamng'ang'ania, simuachi. Yaani nitamng'ang'ania shati tusidilia. Sijui naelewa? Yaani siwezi kumuacha kama kichuchu na nyama yake. Nadhani umenielewa shoga yangu.
Ai! Chafurahi hatari. Basi sawa shoga, ngoja nikajiandae.